Katika ya madhabahu. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu beba maono mahali hapa, baba yetu Pastor Masinde, pia ni kwa hii nafasi ambayo ametupatia. Amen. Na nyinyi pia kukaa hapo, Mungu akawabariki. Ninajua si rahisi, uko na shughuli tu, lakini umekuja toka asubuhi na bado uko na neema ya kuvumilia mpaka mwisho. Mungu akutende mema. Amen. Kuna kitu Mungu anataka azalishe ndani yako. Amen. Kuna roho Bwana anataka kuzalisha mchana wa leo kwa maisha yako. Hicho kitu ni kipya na mpaka uandae moyo ni kwa ajili ya kukipokea. Amen. Waliopokea pasipo kuandaa moyo ama kujiandaa vizuri hawakukaa na zile baraka. Lakini unapojiandaa ni kwa ajili ya kupokea zile baraka zinapokuja, utajua kutunza baraka zako. Amen. Unaweza kupokea na ukakosa kujua kutunza zile baraka. Haleluya. Lakini Bwana anapoenda kuzalisha roho ndani yako mchana wa leo na uandae ni kwa ajili ya kuipokea, utajua kutunza. Haleluya. Nitasema ubarikiwe, upate kitanda mzuri, ukose kuja kanisani. Lakini wakati unajiandaa kupokea vizuri, unajua zinazokuja za Bwana, una uwezo wa kutoa. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote itakaofanya upate baraka zitakaokuwa kizuizi kwako. Amen. Kuna kitu kinaenda kuzalika kwa maisha yako siku ya leo, kwa mtu aliye tayari kupokea. Hicho kitu ni kipya, si kile cha zamani, si kile umezoea. Amen. Ni kitu kipya. Haleluya. Ni kitu kigeni kwako, kitazalika kwako. Haleluya. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi. Nataka nisome wapi? Waamuzi 13. Haya maandiko huenda ikawa umeyasikia sana kwa masikio yako, lakini nimetumwa nayo mchana wa leo. Kwa hivyo Mungu ana sababu nayo. Waamuzi, naomba tu mama unisomee, mama mchungaji. Naomba mpatie microphone hapa. Waamuzi 13. Tunaanza mstari wa pili. Utasoma mstari wa pili mwanzo peke yake.
Amen. Amen. Waamuzi 13 naanzia hapo mstari wa pili. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Amen. Baba, ni katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako, ninaliheshimu nikisema wewe ni Bwana na hakuna aliye ni kama wewe Bwana. Asante ni kwa ajili ya mchana wa leo Bwana ambao umetuandaa kusikia kutoka kwako Bwana. Sisi hatuwezi bila wewe Mfalme, na zinakualika uwepo na neema yako ni kwa ajili ya neno hili Bwana. Tazama ni ujumbe ambao Bwana umenituma nao mchana wa leo Bwana, ni kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana wamekusanyika mahali hapa, ili Bwana kubarikiwa nawe Bwana, ili Bwana kukombolewa nawe Mfalme wa amani. Ninakusihi Bwana, ninakualika ili Baba ukatende yale umekusudia mchana wa leo mahali hapa Bwana, kupitia neno lako unaosema neno lako Bwana ni dawa. Wacha Bwana wanapoenda kulipokea Baba yangu likaweze kuponya mioyo yao. Wacha Bwana wanapoenda kulipokea neno hili Bwana likalete uzao katika maisha yao Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye mtumishi wako ninanyenyekea chini ya miguu yako, ninanyenyekea katika ya madhabahu Baba, ili Bwana ukajitwalia utukufu katikati yetu Bwana, ukajitwalia utukufu mahali hapa mchana wa leo. Naomba kutumiwa na wewe Bwana, bila wewe mimi sitaweza, na kualika ndani yangu Bwana, ili Bwana ukanene badala yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa anga hii ya mahali hapa kupitia damu yako iliyo takatifu. Bwana Yesu, jitukuze, jidhihirishe ya kwamba wewe ni Bwana, jidhihirishe Bwana.
Nitoka ya mbinguni nafukulisha, ninawaunganisha watoto wako na anga mpya, nawaunganisha katika hiyo network, katika jina la Yesu. Wacha Bwana ukaonekane, ukashuhudie, tukashuhudie mema yako na makuu yako unayoenda kutenda mahali hapa kupitia neno lako, na ni katika jina la Yesu sote tuseme amen. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna kitu kinaenda kuzalika kwako. Maana yake kuna utasa unaenda kuondoka. Mtu aseme amen. Kuna utasa unaenda kuondoka na unaenda kupokea kitu chema na kitu kipya kwa maisha yako. Sema amen. Amen. Maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja huko Sora wa kabila ya Dan, jina lake Manoa, mke wake alikuwa tasa. Amen. Mke wake alikuwa. Siku moja malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea huyo mwanamke akamwambia, wewe ni tasa, una watoto. Wewe ni tasa, huna watoto, lakini utapata mimba na utazaa. Amen. Salimia mtu, mwambie leo utazaa kitu. Kuna kitu kinaenda kuzalika, nasema na mtu mahali hapa. Kuna mtu nataka kuongea na yeye katika anga. Kuna kitu kinaenda kuzalika kwako. Mwenye anaamini aseme amen. Haleluya. Akamwambia, ninajua wewe utasa, kuna kitu huwa unatamani na hujapata. Huyo ni malaika ametumwa. Akamwambia, ninajua wewe ni tasa, lakini unaenda kupata mimba na utaenda kuzaa mtoto wa kiume. Sema amen. Haleluya. Kama uko tayari piga shangwe na vigelegele. Kuna kitu kitazalika, kuna roho inaenda kuzalika ndani yako. Utafanya vitu ambavyo wewe haukufanya. Anga yako inaenda kubadilisha mchana wa leo. Anga mpya inaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Maandiko inasema palikuwa na mtu huko Sora wa kabila la Dani, jina lake aliitwa Manoa. Mtu huyu alioa mke, wakakaa wakaishi, wakawa wana kitu wanatamani na wajapata. Lakini siku moja Mungu juu mbinguni akawa anasikia sauti yao. Amen. Maana yake walikuwa wanaomba. Haleluya. Ndiposa nakwambia usichoke, usichoke. Hata kama haitakuja usichoke. Endelea na kumwita Mungu. Maandiko inasema Mwenyezi Mungu akatuma malaika. Malaika akaja kwa yule mwanamke akamwambia, mimi ninajua kuna kitu unahitaji katika maisha yako haujapata. Yaani maana yake wewe ni tasa, hauna uzao wa tumbo yako, hauna mapato ambayo ulihitaji, lakini nimetuma kwako mchana wa leo nije nikwambie ya kwamba hicho kitu ambacho ulitamani Bwana anaachilia kwako siku ya leo. Maana yake kuna kitu kinaenda kuzalika. Haleluya. Kuna kitu Bwana anaenda kuachilia kwa wale walio tayari. Haleluya. Kuna uponyaji Bwana ataenda kuachilia. Kuna nguvu mpya Bwana anaenda kuachilia kwako. Wewe ambaye unasema ya kwamba eti nimesikia mambo ya Januari inatajwa. Eti yako ka Januari ni kama kamepita. Kalikuwa aje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie jana yako. Haleluya. Tunaongelelea leo ambayo Bwana ameandaa. Kesho ni ya Bwana. Jana wachana nayo. Sema amen. Jana ambayo umefinywa, jana ambayo umelia, wachana nayo. Naongelelea leo ambayo Bwana amenituma akanambia, nenda useme ya kwamba kwa watoto wangu kile walitamani na wajapata, na achilia katika anga yao hicho kitu walitamani. Bwana anasema anaachilia. Una uchungu katika moyo wako. Huo uchungu unaingia theater, unapokea kitu chema. Mtu aseme amen. Huo uchungu unaosikia, hiyo hasira unaisikia, ukijiuliza maswali ni kwa sababu ya hicho kitu kimeumbwa. Haleluya. Jibu lazima kuna fani inafika itafura mpaka unasikia uchungu, maana yake inapasuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ninajua Wewe ninajua utasa, huna watoto, lakini utapata mimba na kumzaa mtoto wa kiume. Haleluya. Nisomee mstari wa 4. Kitu ambacho naenda kupokea si kitu cha kawaida. Amen. Ni kitu ambacho ulikuwa hauna.
Amen. Mstari wa 4. Basi sasa jihadhari
Basi sasa jihadhari kwa sababu ya kile kitu unaenda kupokea.
na kuomba, usinywe divai wala kileo,
Na kuomba usinywe divai wala kileo,
wala usile kitu kilicho najisi.
wala usile kitu kilicho najisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Kuna vitu ambavyo baraka zinapoenda kukuja kwako, kuna vitu utaondokea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile baraka Bwana anaenda kuachilia, lazima kuna vitu utaondokea. Amen. Zile vikao ulivyokuwa navyo ni lazima uviondokee. Uwe na nafasi yako na Bwana peke yake. Sema amen. Ile nafasi Bwana anataka ni wewe na yeye peke yake, ndiposa akaachilie kile kitu chema na kitu kipya anataka kuachilia kwako. Haleluya. Mahusiano yako na Bwana yawe mahusiano mema, yawe mahusiano mazuri. Mtu aseme amen. Ndiposa kile kitu kiachiliwe. Amen. Anasema zipo baraka katika mahali pasiri usizozijua, lakini naenda kuachilia kwako. Lakini kuna vitu kadhaa utaenda kuondokea. Mtu aseme amen. Umelia, umeteseka. Kumbe si kwa sababu Mungu hataki kutubariki, ni kwa sababu bado hatujajiandaa. Amen. Mpaka ujiandae ili upokee. Tumeambiwa tutoke kwa vikao, bado tuko hapo. Zile baraka hazihitaji vikao. Kwa hivyo mpaka zitakawia, mpaka utakapotoka mahali pale, kuna vitu utatengana navyo. Amen. Kuna vitu utatengana navyo, kuna marafiki utatengana nao, ni kwa ajili ya huu muujiza unaokuja kwako. Amen. Huu muujiza hutaki hiyo kikao, huu muujiza hutaki au mahusiano mengi uko nayo. Amen. Unataka mahusiano yako na Bwana. Haleluya. Nataka nisomewe tena katika kitabu cha Yohana mstari wa 15. Yohana 15 mstari wa 5.
Amen.
Amen.
Yohana 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu,
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi nyinyi.
Hamwezi kufanya neno lolote.
Haleluya.
Amen.
Na rudia tena, rudia tena.
Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huzaa sana.
Akae ndani yangu, nami ndani yake, huzaa sana. Ngojea mama, huzaa tena, huzaa Unaelewa?
Sana.
Hebu sema tena, huzaa Bwana Yesu asifiwe.
sana.
Inaongelelea utasa. Mtu ambaye ana utasa, hakuna kitu unafanya kikaendelea ama kikafaulu. Amen. Haleluya. Unapanda shamba mbegu ambayo umetumia fedha mingi. Haleluya. Lakini unamaliza kupanda, unaita wakulima wanakuja wanalima, lakini mwisho wa siku hakuna kitu unapata mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, na akae ndani yangu huyo huzaa sana. Kuna mtu ananipata? Akae ndani yangu huyo huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani hatuzai? Ni kwa sababu gani tunafanya vitu visivyo na faida? Haleluya. Ni kwa sababu gani hatumo ndani ya Bwana? Amen. Hatumo ndani ya Bwana. Amen. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Anasema akae ndani yangu nami nikae ndani yake, huyo atazaa sana. Maana yake ni nini? Tukikaa ndani ya Bwana tutaongezeka. Sema kuna kuongezeka.
Kuna kuongezeka.
Unapokaa ndani ya Bwana kuna mambo mengi na makubwa Umepewa ya kutazama, si ndio? Unajua kutoa kasoro, unajua kuongezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nina maana gani mchana wa leo? Kuna kitu kinaenda kuzalika kwa mtu. Kuna kuongezeka kwa mtu mahali hapa mchana wa leo. Kuna kupanuliwa mchana wa leo kwa mtu mahali hapa. Lakini yule aliye tayari kutenga vitu vingine. Amen. Aliye tayari kutenga vitu vingine. Ole wenu walimu wa uongo msiosema yaliyo. Amen. Sasa mpaka tutenge vitu vingine. Tusitenge, tujitenge nazo ili tupokee hizi baraka. Haleluya. Zipo baraka. Zipo baraka. Mungu ameweka ni kwa ajili yetu. Amen. Anasema mimi ninawawazia mema na nina mpango mzuri ni kwa ajili yenu watoto wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani tunaomba na asikie? Ukisoma katika kitabu cha Isaya anasema si kana kwamba masikio yake ni mazito na kosa kutusikia, si ndio? Lakini ni kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu hajaachilia baraka, si kwa sababu hajakuandalia kitu kizuri, lakini ni kwa sababu ya matendo yetu yanafanya baraka zetu zinakawia. Haleluya. Lakini kwa yoyote ametumana mchana wa leo, ninene nanyi niwaambie ya kwamba utasa Bwana anaondoa. Amen. Utasa unaondolewa. Unaondolewa na kitu kinaenda kuzalika juu ya maisha yako siku ya leo. Haijalishi ulifungua biashara 10 zikivunjika, zikiharibika. Haijalishi umeajiriwa, umeajiriwa, umeajiriwa mpaka umechoka na njia ukitembea kuangalia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kuna roho anazalisha ndani yako. Hata ukifika utaambiwa, hata sitaki nisome hizo karatasi, kile nataka niingie mahali pale katika ile nafasi, kwa sababu kuna roho inazalika ndani yako. Amen. Ile roho Bwana akizalisha, popote utakapoenda utakubalika. Amen. Popote utakapoingia utapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtazama Yusufu alikuwa na kibali cha Bwana, ndiposa akaingia katika nchi ya ugeni, na mahali pale akapata kibali, na akiwa mahali pale akawa waziri. Sema amen. Hata wewe una uwezo wa kuingia mahali na upate kibali cha Bwana, maana kuna roho imezalika ndani yako. Amen. Angalia ukabila, angalia dini. Umeingia pale unakubalika na Wasomali. Sema amen. Hawatauliza wewe nawe Mkamba wa wapi. Ingia, fanya kazi. Hamutanielewa. Nasema hiyo kibali inapoenda kuachiliwa, hicho kitu kinapozalika kwako, hautaangaliwa ufupi ulio nao, eti ataweza kupanguza mpaka kule. Wewe unaachiliwa tu, hata kama wewe ni mfupi kiasi gani, tutajua unaweza kupanguza. Amen. Unajua kuna visababu vingine vya mtu aliyekataliwa. Amen. Mtu aliyekataliwa akiingia mahali hapakosi sababu ili atolewe. Amen. Lakini ukiwa na kibali cha Bwana, hata ukiingia mahali utasema hata pastor sikuitisha kitu fulani, na wengine waliitishwa. Amen. Lakini hiyo roho inapozalika kwako, hiyo roho inapoenda kuzalika kwako, mchana wa leo utasema nimeingia mahali ambapo sikutegemea. Amen.
Amen.
Nimeingia mahali sikutegemea kuingia.
Amen.
Lakini Bwana kitu cha Yehova. Amen. Cha Ngai. Kidole cha Bwana kikielekeza, lazima utaingia hapo. Sema amen. Kidole cha Bwana kikielekeza uingie hapo, ni lazima utaingia. Maana kuna utasa tena, ni kuzaa tena, kuzaa sana, maana upo ndani ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako utafanya mambo kupita umri wako. Amen. Maana utawekwa katika level ambayo si ile ulitumainia. Amen. Utaketi kwa hicho kiti ambacho wasomi waliketi, na wewe ni wa utaketi kwa mamlaka Utafanya vitu ambavyo watu watauliza ameingiaje, imekuwa kwaje, unaendesha gari na hujaenda driving wewe. Yeah. Hamtanielewa. Kuna vitu Bwana anaenda kutenda kwa maisha yako. Haleluya. Ambavyo pia wewe badala ucheke utalia. Wewe ushailia kwa sababu ya furaha. Unakaa. Kwani ni mimi? Badala ufurahie na kunywa kama maziwa, unaanza kulia peke yako. Unajipata pale walia, lakini unatafakari yani Mungu, yani kipendeleo ambacho Bwana ametenda kwako. Amen. Kuna miujiza ingine ikikuja tunatoa machozi. Wapendwa, mnaweza ona watu wakilia hapa, kumbe si kwa sababu kuna watu wagonjwa, si eti kana kwamba amepitia, lakini kuna maajabu Mungu ametenda. Hata wakitafakari yale makubwa Bwana ametenda, wanaona tu heri nimlilie huyu Mungu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Bwana anaenda kutenda kwa anga yako. Kuna mambo Bwana anaenda kutenda kwa anga yako. Anasema mimi hutengeneza njia hapo kwa nyika. Nyika ni wapi? Hapo nyikani, hapo nitatengeneza njia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa miujiza. Haleluya. Tunapokaa ndani yake tutatendewa vitu mpaka tuonekana kwamba tunaota ama ni kweli ama si kweli. Amen. Ukiwa ndani ya Bwana utaona vitu ambavyo vitakushangaza. Haleluya. Kile ninakuimbia siri tu ni ukae ndani ya Mungu. Kaa ndani yake. Kaa ndani yake. Mtumikie, mpende. Alitupenda kabla sisi hatujamjua. Amen. Alitupenda kabla sisi hatumjui. Kwa hivyo wakati tumemjua alivyomtoa mwanae wa pekee, tunastahili kumpenda zaidi. Amen. Anasema nitampenda anipendaye. Kwa hivyo utakapompenda naye atakupenda. Amen. Na atakufanyia mambo makubwa na mengine usiyoyajua. Amen. Zaidi ya vile uonavyo. Kuna mwimbaji aliimba. Wajua mimi sijui kuongea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji aliimba akasema, zaidi ya vile
Nionavyo
Bwana anaenda kutenda, zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza akatenda zaidi.
Zaidi ya vile nionavyo.
Oh,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile nionavyo.
zaidi.
Bwana anaweza kutenda.
Na hapa kuna waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza akatenda. Amen. Bwana anaenda kuzalisha kitu ambacho hukutarajia kwa maisha yako. Maandiko inasema na huyo mtu alikuwa ni tasa, hakuwa na watoto, lakini akaambiwa na malaika wa Bwana, unaenda kupata mtoto wa kiume na kamwe nywele yake isinyolewe, maana ameteuliwa na Bwana kutoka mbinguni. Kitu ambacho kitazalika kwako ni kitu cha dhamana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke hakuzaa mtoto wa kawaida. Muujiza unaoenda kuachiliwa kwako si wa kawaida, si ule umeuzoea. Amen. Akaambiwa utaenda kupata mtoto wa kiume na kama nywele zake zisinyolewe, maana amekuja kwa lengo ya Bwana, amekuja kwa nia ya kukomboa. Amen. Kile kinaenda kuzaliwa kwako si cha kwako, lakini kitawekwa kwako kwa sababu ya mtu mwingine. Amen. Zile baraka zinaenda kuachiliwa ni kwa sababu utakomboa mahali. Mtu aseme amen. Kama ni uimbaji utaenda kuachiliwa ni kwa sababu ya kutuimbia sisi. Amen. Kama utaenda kuachiliwa na utakuwa mhubiri mkubwa, kuna walevi wataokoka kwa ajili yako. Maana yake inasema ule muujiza unaenda kuachiliwa, utaachiliwa kama wa Samsoni, akaambiwa kamwe yasinyolewe nywele zake, maana ameletwa na ameteuliwa na Bwana ili kuja kukomboa watu wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa pazalike mtu mhubiri, atahubiri zaidi ya EUNICE. Nasema pokeeni kama mnahitaji. Kuna mtu atahubiri mpaka tushangae. Kuna mtu atahubiri zaidi yangu kwa jina la Yesu.
Ya kwangu, hata kama hujui kusoma Biblia. Amen. Shida yetu hatujui kupokea. Unauliza napokea gari wakati sijaenda driving. Ah, pokea. Amen. Hujui kuendesha baisikeli, nimekupatia, pokea. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Atanipatiaje kitu ambacho sijui? Hujui kusoma maandiko, lakini nakwambia pokea. Amen. Pokea, ni ya kwako. Utahubiri mpaka tuulizane, huyu alikuwa hapa, kumbe kuna mbegu ya Bwana inaenda kuchipuka mahali hapa. Utahubiri tushangae. Utafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Haiwezekani January to December wahubiri ni watano. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani yangu nami nikae na mtazaa sana. Tunahitaji kuzaa. Amen. Tunahitaji
Kuzaa.
Tuone kamechipuka hapo. Amen. Kengine hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Raha ya Bwana ni aone mazao katika nyumba yake, katika shamba yake, aone mazao. Haleluya. Katika uimbaji Vivian, tamani uone wakiongezeka, wakiimba zaidi yako. Haleluya. Yesu alipokuwa anapaa akawaambia, na mkiamini mtafanya mengi zaidi ya Haleluya.
yangu.
Akasema mkiamini mtafanya zaidi yangu. Haleluya. Maana yake shida yetu hatuna imani, hatuamini kana kwamba tunaweza. Hakuna kitu kizuri kama kujiamini, unaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku yangu ya kwanza kuhubiri, nilihubiri kwa matanga. Mshaenda kuomboleza mahali na ukapewa Biblia. Amen. Na hujawahi. Sasa pale unafanya kusoma ukirudia. Ukisoma unarudi, unafungua Biblia mpaka mwisho. Bado ni kama story book, hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikakwambia pokea, hata kana kwamba ujue kusoma hiyo Biblia, utashika. Bwana atatenda na wewe utafanya, maana kuna kitu kinazalika kwako. Amen. Andaa moyo, hicho kitu ujue kukitunza, hicho kitu ujue kukibeba. Amen. Hata kama kitakuja kizito, useme lakini sitaweza, lakini sijui. Ushaletewa litoto linono zaidi yako. Amen. Inanyonya tu peke yake, lakini unasikia huyu mtoto ni wako, maana afya yake na yako ni vitu viwili tofauti. Amen. Hivyo ndivyo mambo ya roho iko. Unaweza kupewa neema ambayo haitoshani na mwili wako. Kama mtu kembamba kanainuka, lakini kanafanya mambo makubwa. Haleluya. Pastor mmoja akaenda crusade kuhubiri, alikuwa anangojewa. Maasha wakaambiwa kuna mgeni atakuja. Nawaambia vitu ambavyo viko. Na kiti kaandaliwa kizuri ya kungoja mgeni pastor. Lakini ni crusade. Na maasha kina mamake Obama wakawa wanangoja pastor. Amen. Wakati wanakuja hakuna mahali ameandikwa pastor. Ni watu wa kawaida wanakuja wanaingia. Amen. Kakakuja mtu. Amen. Mtu mwembamba amevaa vile anavyotaka mwenyewe. Haleluya. Na akaingia. Na kuingia kwa sababu yeye anajitambua ni pastor na anajua mapasta wanakaa wapi, na akajipeleka, maana hajaona asha wa kumpeleka kwa kiti. Sema amen. Na akaenda, lakini akikaa mama Obama akakuja, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, "Njoo nikuonyeshe mahali utakaa. Utakaa." Haleluya. Akaonyeshwa mahali pengine. Kiti kinangoja pastor. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna muujiza utakuja usiofanana nao. Haleluya. Mungu ni wa miujiza. Atakupa neema ambayo si ya kufanana na. Haleluya. Watashangaa ukisimama, washindwe hiyo sauti inatoka hapa kwa kaka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye pastor mkubwa akaanza, jamani, mbona mnaweka bishop? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaweka bishop hapa? Mtu mheshimiwa. Amen. Pastor mwenyewe maana ndiye anamtambua. Akamweka wapi? Kwa kiti. Lakini alichobeba ndani yake ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema zipo baraka ambazo Bwana anaenda kuachilia juu ya anga yako. Amen. Hata kama umesongwa.
Mawili. Unaposimama wanashinda, huyu ni yule wa vitambaa na matunda. Haleluya! Maana kilicho ndani yako ni kikubwa. Watashindwa, huyu ni yule wa class 8. Huyu ni yule ambaye hata kumaliza alimalizia 4. Amen. Kumbe kuna kitu cha Bwana ameweka ndani yako ambacho ni kikubwa zaidi ya vile wanavyokuona kwa nje. Kumbe ndani yako kuna vitu vikubwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hamtanielewa bado. Haleluya. Hamtanielewa bado. Mtu mkubwa ametoka huko, anaketi mahali anajua anastahili. Nasi kwa macho yetu ya nje ambayo tunakuanga nayo, amen, tunamweka wapi? Huko. Amen. Kumbe amebeba maono yetu. Haleluya. Hata ni mkubwa kushinda pasta wetu kineema, hatujui, tumeangalia. Amen. Bwana anapoachilia neema, Bwana anapozalisha kitu ndani yako, anazalisha kulingana na mambo ya rohoni, si ya mwili. Wende ikawa kimwili uko mdogo, lakini kiroho wewe ni mtu mkubwa. Amen. Wende ikawa kwa miaka wewe ni mdogo, lakini mambo ya rohoni wewe ni mtu mkubwa. Ndiposa anasema ule muujiza ambao Bwana anazalisha kwako, ujue kuubeba, ujue kuutunza vizuri. Tusije tukasema alikuwa, lakini sasa hayupo. Alikuwa mhubiri. Kuna mmoja kule kwetu anaitwa Pastor Ngunia. Wakamba wako hapa, mnajua Pastor Ngunia? Hapa kuna Wakamba wa Kitui? Hakuna. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Pastor Ngunia. Pastor Ngunia alikuwa anaongea mpaka kwa redio kitambo KCB. Amen. Na siku moja akawa ametakasa boma za watu wengi sana, amefungulisha. Siku moja ya Mungu ilipofika, akasema, alikuwa anatambulika, akasema kama nishai kuja kwako kwa boma nikakwambia nimekutakasia boma, tafuta mhubiri mwingine, ni kwa ajili ya kuja kufungulisha, maana nilikuwa nafunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo neema ya Bwana si kwa sababu ya vitambi. Amen. Si kwa sababu ya ukubwa sana. Haleluya. Lakini haya ni mambo ya kiungu, iko ndani imefichika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi nimesema Mungu akaachilie kwenu hizo baraka za mbingu. Mungu akaachilie kwenu. Naweza ukaonekana kwa macho ya nyama wewe si mtu wa maana, lakini kumbe kwa Mungu wewe ni mtu wa maana kabisa, tena anakudhamini kabisa. Haleluya. Usiangalie wanadamu wamekuweka katika kategori gani, wamekuweka katika nafasi gani. Amen. Lakini Mungu amekuweka wapi? Katika nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Masaa. Leo mmeniibia masaa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Isaya, tunaenda kumaliza. Mama nisomee Isaya 48 verse 6. Unisomee tena hapo hapo Isaya 43:19. Namaliza. Masaa yameisha. Tunaambiwa tuwe watiifu. Kwa hivyo ile kidogo utakapopata Mungu atakubariki. 48 verse 6 alafu 43:19. Inasema
Amen. Isaiah 48 verse 6.
verse 6.
Umesikia haya?
Umesikia haya?
Tazama haya yote,
Tazama haya yote.
nanyi je, hamtayahubiri?
Nanyi je, hamtayahubiri?
Nimekuonyesha mambo mapya
Nimekuonyesha mambo mapya. Hapo ndio wanataka.
tangu wakati huu,
Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu.
naam, mambo yaliyofichwa
Naam. Mambo yaliyofichwa wewe usiyoyajua.
usiyoyajua.
Hebu rudia hapo hapo, mambo mapya.
Amen.
Nimekuonyesha mambo mapya
Nimekuonyesha mambo mapya
tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa
tangu wakati huu. Naam, mambo yaliyofichwa wewe usiyoyajua, baraka zilizofichwa wewe usizozijua.
usiyoyajua.
Haleluya! Kuna kitu nimesema kinaenda kuzalika kwako. Amesema mambo mapya. Haleluya! Nimekuonyesha mambo mapya. Nimekwambia kuna mambo mapya yanaenda kutendeka juu ya maisha yako. Maandiko ikasema ya kwamba kuna baraka ambazo zimefichwa ambazo wewe hauzijui, lakini anaenda kuachilia. Ni wewe ukuwe tayari kuzipokea. Haleluya! Nisomee hapo 43:19.
Amen. 43:19. Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, nitatenda neno jipya
sasa litachipuka.
na sasa litachipuka. Kuna mambo mazuri, kuna mambo mapya Bwana anaenda kuchipua juu ya maisha yako siku ya leo.
Amen.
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 Endelea mama.
Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji.
na mito ya maji nyikani.
Haleluya!
Amen.
Yaani yale uende ikawa unasema upokee, unasema niko katika jangwa nitawezaje? Bwana anasema nitafanya njia jangwani. Sema amen.
Amen.
Haleluya! Kile kisichowezekana kwa mwanadamu kwa Bwana kinawezekana. Alitengeneza njia, Waisraeli wakapita hapo katikati ya maji mengi. Anasema nitatengeneza njia hapo katika wa mlima, mimi nitatengeneza njia ili mwanangu uweze kutokelezea hapo katika hiyo jangwa, nitatengeneza njia. Haleluya! Kuna kitu kipya Bwana anaenda kutenda juu ya maisha yako. Kuna kitu kinaenda kuzalika kwako mpendwa. Kuna kitu kinaenda kuzalika. Nimesema baraka zinazokuja siku ya leo ni zile ulikuwa hauna. Amen. Ni kile kitu ulikuwa hauna. Samsoni asinyolewe nywele zake. Maana yake ni kitu ambacho kinakuja, ambacho ni kama dhahabu iliyowekwa kwa moto, kitu ambacho kina dhamana. Haleluya. Maana ukiangalia Samsoni alikuwa akishika simba namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoenda kuzalika kwako, amen, si kitu cha kawaida. Na wewe usikae vile ulivyokuwa unakaa. Jitenge toka siku ya leo. Mwanamke akaambiwa na malaika, kuna mtoto unaenda kupata mimba na utapata mtoto wa kiume, lakini kuna vitu utaenda kujitenga nazo. Kuna baraka Bwana anataka kuachilia ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.